Hit them up with this one.
Ni mwaka 2019 tulipata album ya nne kwenye career ya kimuziki ama library ya muziki wa msanii Burna Boy. Album hii inaitwa African Giant na ilikuwa na jumla ya tracks 19, huku hits ambazo zilikuwa zikipatikana humo ndani ni pamoja na Kill Them, Dangote, African Giant, Another Story, Gbona, On the Low, Dangote na Collateral Damage. Album hii ilikuwa na mafanikio makubwa sana tangu kutoka kwake, na hii ni kutokana na hits ambazo zilikuwa zikipatikana humo ndani. And story positive ambayo imetoka hii leo ni kuwa msanii Burna Boy ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kupitia African Giant album kufikisha streams milioni 500 on Spotify. Hii ni rekodi ambayo ameweka msanii huyo kupitia streaming service moja pekee, Spotify. Watu wengi wanasema huenda mafanikio ya kimuziki wa msanii Burna Boy yanazidi kumount up, na hii ni kutokana na kuzingatiwa zaidi kwenye tour ambayo amekuwa akifanya Space Drift Arena Tour, yani kutokana na yale mapokezi ya mashabiki, hivyo imekuwa ni rahisi kwa wao kuendelea kumfuatilia zaidi, hasa kupitia albums ambazo amekuwa akihusu na hata performance ambazo amekuwa akizifanya. That's why numbers zinazidi kumount up day after day, na African Giant imeweza kuweka rekodi hiyo kufikisha nusu ya streams bilioni 1 on Spotify. Ukumbuke pia ukiachana na Twice as Tall album, amekuwa akitease ujio wa album yake mpya tangu mwishoni mwa mwaka 2021, na ilidhaniwa kwamba huenda angeachia albamu yake mpya kwa mwaka wa 2022, lakini mpaka sasa hakuna dalili zozote, licha kuwa on Twitter kuna baadhi ya alert amekuwa akiziweka. Gewe Semeje, hii hapa ni SNS Management Man.